Tumesikia hapa, tumesema leo si mkutano wa individual hapa. Tafadhali. Aya, Mvita oye! Mambo! Leo niko na furaha sana kukaribisha mawaziri na PS, wabunge wenzangu, seneta hapa ndani ya Mvita. Na ajenda ya leo kama ilivyozungumzwa, tumekuja kuwaeleza watu wa Mvita, manake hapa yote ni opinion leaders, si ndio? Kuna watu wa CHPs, kuna wazee wa mitaa, kuna machairman wa kila aina sekta, sawa? Kwa sababu nyinyi ndio pillar za serikali mashinani. So tumeleta salamu ama tuzungumze namna tutamshikilia rais wetu William Samoei Ruto kuhakikisha tumpe term yake ya pili. Kwa muda mrefu sisi wa pwani ama watu wa Mombasa hatujafaidika, tumesahaulika, tulikuwa na gap kubwa sana compare na sasa. Kwa muda mrefu wenzetu walikuwa kwenye dining table wakishika fork na visu wakila hiyo maendeleo ya nchi, si ndio? Sisi tukiwa tumesahaulika. Lakini sasa William Samoei Ruto ametusongeza karibu ili na sisi tufaidike kwa jamii ya pwani na kujengea vizazi vyetu. Sasa tumekuwa tunapewa fitina nyingi na umbea mwingi kuambiwa William Samoei Ruto hafai. Kwa mara ya kwanza kuanzia 1920 soko ya Majengo, kazi kila meya ama viongozi wakiingia ama wakati wa siasa, kila mmoja anaenda pale anageresha na kupiga rangi. Kuanzia 1920 aliyekumbuka kujenga soko ya Majengo ni William Samoei Ruto. Alafu wewe leo wanaambia William Ruto hafai. Aliyokumbuka kuijenga soko ya Sega kuanzia pia 1960s ni William Samoei Ruto. Sega imewekwa 400 million, Majengo 600 million, hiyo ni 1 billion. Tukitoka hapo, alivyochaguliwa ndugu yetu waziri, nilimpeleka Old Port pale kwa fish market, kwa sababu ile soko alijenga yeye akiwa mbunge wa Kisauni. Aende akaangalie kwa miaka 20 imefika vipi ile soko. Amechukua soko, ameenda kwa housing, ameenda kwa rais, imewekwa pesa 300 million. Soko ya samaki hiyo imewekewa pesa na contractor ashapewa barua. Tukimaliza kumalizana na watu wa Sega public participation, tunakwenda Old Town. Wewe leo wanaambia William Samoei Ruto hafai. Ha? Ni haki kweli hiyo? So mimi nawaomba wakazi wetu, mamama zetu, wazee wetu, ndugu zetu, tieni pamba mashikio mkiletewa fitina yoyote ya William Samoei Ruto. Mimi nikiingia bunge, kila mbunge ana pending bill ya CDF. Constituency hii, maanake niko kwenye kamati. Lakini saa hii mwaka wa nne, financial year ikiisha, CDF imepata pesa zake zote for the first time. Leo wewe anaambia William Samoei Ruto hafai. Wakati nyinyi mkiwa kwenye uongozi, mbona hayo mambo mkiyapata hamkutuambia nyinyi hamfai? So mimi nawaomba tusimameni imara kuhakikisha Rais William Ruto amepiga two term.
Umenielewa? Nionyesheni ishara, nionyesheni ishara, salamu tutume ya William Samoei Ruto ya two term, kwa sababu sisi hatuangalii sasa, tuangalia vizazi vyetu tumewapangia nini. Juzi amechukua dhamana, amechukua jukumu, stadium ya Mombasa yuimaliza, contractor ameterminatiwa Wahu County, National Government Mvurya amechukua contractor, anytime atapewa first payment ya kuendeleza kumaliza stadium. By December, Mungu akipenda, January stadium imeisha. Leo anaambia William Ruto hafai. Barabara zote maziona zinavyojengwa SHA. Ha? Sasa ukienda hospitali waambiwa lipa kiwango fulani, ingine SHA itakulipia. Baina ya intergovernment, baina ya county na SHA serikali, hiyo ni wananchi tu, wao watapambana, lakini haja yetu wewe mnyonge, ukienda hospitali upate matibabu. Alafu wewe leo waletea fitina, wanakaa Ruto hafai. Mbona wakati wenu mkifaidi nyinyi mwafaa? Ha? Nawaomba watu wa Mvita, simameni imara kujengea kizazi kinachokuja. Sawa, asanteni sana, Mungu atawabariki. Sasa nitamkaribisha